Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya timu Hamisa bwana kuwa wameleta ukweli kuhusiana na picha ya Kevin Sowax pamoja na mwanamke ambaye watu wanadai kwamba ni alikuwa mwanamke wake wa zamani na walikuwa wamefunga ndoa kabisa, lakini sasa hivi wamebaki kupasha kiporo na Hamisa Mobetto yuko pale, lakini mwanaume wake anamsaliti kwa huyu mdada ambaye watu kwa jina wanasema anaitwa Lavi. Unaona bwana, lakini timu Hamisa wamekuja na kusema kwamba hapana, huyo mwanamke ni mke wa kakake Kevin, na hapo ni picha ambazo ilikuwa ni siku ya harusi. Kevin aliweza kuhudhuria kwenye harusi ya kakake ambaye anaitwa Frankie Sowax. Unaona bwana, na Kevin kwa kipindi cha nyuma alishagawahi kuposti picha ya huyo brother wake akiwa na huyu mwanamke wake ambaye hizo picha sasa hivi zinasambaa, watu wanasema kwamba ni mwanamke wa Kevin, lakini kumbe sio mwanamke wa Kevin, ni mwanamke wa brother wake. Na zamani alishagawahi kuposti picha ya huyu mwanamke akiwa na mwanaume wake au mtu na shemeji yake. Sasa tuseme ni Kevin alimposti kaka yake pamoja na mkewe, alafu nakuja na kuandika kwamba my childhood brother Frankie Sowax. Anasema leo ameweza kufunga ndoa, ilikuwa ni zamani, au sio? Anasema kiukweli ilikuwa ni siku njema, siku ya furaha iliyojawa upendo na kila kitu, positive vibe kama lote. Anasema kiukweli imenifanya mpaka machozi yanilenge usoni, siwezi kudanganya. Tumetoka mbali sana mimi na wewe huko street na sehemu zingine. Wale wote ambao wanajua maana ku struggle basi watakuwa wananielewa. Anasema umenifundisha vitu vingi sana ambavyo mwenyewe kuna vitu vingine hata ulikuwa hujui kwamba umenifundisha. Leo hii naweza nika kueleza hapa. Anasema kwamba tumepitia mambo mengi sana na ndo mpaka leo ndo sababu inanifanya nizidi kukomaa kwa sababu yako. Anasema umefanya jambo la msingi, umekamilisha jambo kubwa, umekuwa businessman mkubwa, lakini leo unaenda umepata familia yako, unaenda kuwa na familia. Anasema your wife is the definition of a true black queen. Anasema kwamba alikuwa upande wako kwenye wakati wote mgumu ambao ulikuwa unapitia katika maisha yako. Mimi hilo ni shahidi kwako. Anasema kiukweli anasema kwamba umepata mwanamke wa kweli brother. Anasema siku zote mimi nimekuwa nikikwambia hilo. Anasema nyie wote nawatakieni tu na sina cha kuwatakia tofauti na kuwatakia yaliyo mema katika maisha yenu. Anasema kwamba nendeni mkajenge familia, lakini pia ukatunze heshima yako brother. Unaona bwana. So ni ka ujumbe fulani hivi ambako aliweza kumwandikia kipindi hicho. Sasa timu Hamisa wakaja akasema, kwa hiyo Kevin kuhudhuria harusi ya ndugu yake na kupiga picha imekuwa ni kosa. Mnahangaika sana. Anasema kwamba msidhanie huyu ni shabubu wenu huyo aliyeoa akatelekeza mke ili kwamba aliyeoa na kutelekeza mke ili akaolewe. Oh, sorry. Anasema nimemaanisha akaoe ili aweze kulipiwa nauli ya economy class na mwishowe kuitwa fala. Bado hamjasema tena, sio kusema tu hadi mpayuke, kwa maana raha mahaba haya anayopewa Hamisa Mobetto roho zenu zinawauma sana, mbwa nyie. Komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba jealous is killing them. Anasema Team Fala, this is only a trailer. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa songa mbele. Yakaja akasema wacha wabweke mbwa hao, kwa sababu kwamba hiyo sauti kaa, kwa sababu kwamba nilisubiri uposti, yani nimeumia jamani, kwa sababu kwamba ndimu zimewakolea, watafute makopo wakapike. Yakaja akasema waache wivu, kwa sababu kwamba waambie hao kazi umbea, kwa sababu kwamba nimependa hiyo, kwa sababu kwamba watasema sana, kwa sababu kwamba wape tena wape tena kenge weusi hao. Yakaja akasema waambie Kwa sababu kwamba sema asemaji kama semaji. Yakaja akasema kwamba wajinga hao, Hamisa anawachoma kweli kweli. Kwa sababu kwamba Kemisa, mimi nipo upande wako na shemeji yangu wanaona yote ni. Yakaja akasema kwamba na kweli huba sio la nchi hii. Yakaja akasema kwamba achana nao mama, you know the truth, let them talk, love you Hamisa. Kwa sababu kwamba haters are not sleeping, busy character assisting. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba penzi jipya huwa lina athari mbovu, love is blind, kiasi cha kutambua yanayokuja baadaye. Hivi dada yenu Hamisa Mobetto anamtetea boyfriend wake kwa vyote vile aonekane mzuri, ila mimi nataka nihifadhi maneno yake haya. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba hawajui kwetu kidhungu kupiga picha, hawajui kwetu wadhungu kupiga picha, hawajui kwetu wadhungu kupiga picha, hivyo kawaida watupishe kidogo, watupunguzie makasiriko hapo bado, yani mpaka waseme. Kwa sababu kwamba wajinga sana, wivu, nyonyo chafu kama tupu zao za kuoza. Huyo mwanaume mdomo kaya hana hata aibu, kaongea kama mwanamke. Hamisa hivi ni Kevin vile, sijui maana gani. Yakaja akasema tupo nje ya muda jamani, nisaidieni kuwauliza wapinzani wana kipingamizi kingine. Yakaja akasema sasa walitaje hata kama sasa walitakaje hata kama ingelikuwa ni mke. Anasema tunachojua kwa sasa mpenzi wake Hamisa ni Kevin, full stop. Huyo Lavi king'ang'anizi hajui kuachwa, ndio maana alimtuma Juma Lokole wakadunda. Oh, analelewa sawa, alimlea. Ilikuwa ni kipindi hicho bwana hajajipata, lakini kipindi hiki kashajipata, yuko na chaguo lake sahihi, mwanamke mwenye nyota. Naye Tanzania tusingemjua Kevin Swax kama sio Hamisa Mobetto. Ndio alomtambulisha na jina akapata kwamba na jina akapata. Wamwache binti na kijana wamwache binti yeye atembee, kwamba wamwache binti wa watu aendelee na furaha yake. Lavi na yeye akatembee na ex yoyote wa Hamisa Mobetto, tutampa Diamond Platnumz kama kifungashio. Aisee, watu bwana.